Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Mzima Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kuanzia sasa muda wote huyu mwamba atakiwasha, maana bala lake ni kubwa pindi tu anapoachia kichupa chake kipya. Na weekend ya wiki iliyopita mtu mzima Alikiba aka King Kiba repost picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, ikiashiria ujio wa ngoma yake mpya itakayotoka muda wote kuanzia sasa, huenda ikawa leo au kesho. Lakini pia King Kiba hajaishia hapo tu, hatimaye leo Jumatatu ya wiki hii msanii Alikiba ameposti tena picha hii ambayo unaiona right now kwenye skrini yako, ikiwa ni mwendelezo wa picha zinazotoka kwenye ngoma yake mpya itakayoachiwa anytime. Bana, kwa wale mashabiki wa mtu mzima King Kiba, kaeni mkao wa kula, King Kiba is back on top. Bana, stori nyingine right now kutokea hapa BongoMedia1 ni kuhusiana na aliyekuwa official producer wa mtu mzima Alikiba aka King Kiba maarufu kwa jina la producer MAN WATER kutokea Combination Sound. Kama unavyojua, MAN WATER ndio alikuwa official producer wa mtu mzima King Kiba kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini pia amewahi kuproduce ngoma kadha wa kadha za mtu mzima Alikiba ambazo zilimpa maarufu mkubwa mtu mzima Alikiba barani Afrika, lakini nje ya mipaka ya Afrika, kama ngoma Seduce Me, Mvumo wa Radi, Mwana na ngoma zingine kibao za mtu mzima King Kiba ambazo zilifanya vizuri, lakini pia zilimpa mafanikio makubwa msanii Alikiba, yakiwemo mafanikio ya kutoa tuzo kadha wa kadha za ndani na nje ya East Africa, lakini pia kumuingizia mkwanja mrefu mtu mzima Alikiba kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki kama iTunes, Spotify, Mkito, Tidal na platform zinginezo. Sasa mnamo mwaka jana mwishoni, mtu mzima Alikiba kupitia social buzz ya Clouds Media Group alitusanua kuwa right now sifanyi tena kazi na producer MAN WATER, akidai kwamba producer MAN WATER alikuwa akimcheleweshea kazi zake za kimuziki kutoka. Hasa baada ya mtu mzima Alikiba kuzungumza maneno hayo, producer MAN WATER naye pia alijitokeza kwenye vyombo vya habari akifunguka kwamba ni kweli kile ambacho mtu mzima Alikiba amefunguka, lakini yeye binafsi anafanya kazi pale ambapo anapokuwa na mudi, so akiwa hana mudi yeye binafsi huwa hafanyi kazi. Lakini pia producer huyo aliendelea kufunguka na kudai kwamba yeye binafsi anamdai mtu mzima Alikiba kiasi cha shilingi milioni 1, maana kuna ngoma ambazo mtu mzima Alikiba alifanya pale kwenye studio za Combination Sound, lakini ngoma hizo hakuweza kuzilipia. Ila kinachosikitisha ni kwamba mtu mzima MAN WATER alifunguka na kudai kwamba anashangazwa na mtu mzima Alikiba kutokumpa taarifa kwamba yeye binafsi hafanyi naye kazi tena, lakini pia alisikitishwa na kitendo cha mtu mzima Alikiba kwenda kuzirudia baadhi ya ngoma ambazo alikuwa amefanya kwa producer MAN WATER kwa maproducer wengine bila yeye kupewa taarifa yoyote. Na baadhi ya ngoma hizo ni kama Mbio ya mtu mzima Alikiba, lakini pia tuna ngoma kama Mshumaa ya mtu mzima Alikiba na baadhi ya ngoma ambazo zilitoka ndani ya record label ya KingsMusic. Mtu mzima MAN WATER alidai kwamba ngoma hizo zilikuwa bado hazijalipiwa. Sasa producer MAN WATER ameendelea kumtoa DC kwa mtu mzima Alikiba aka King Kiba, akitusanua kuwa kwa upande wake anamuona ni msanii ambaye ana roho mbaya, hakutaka producer MAN WATER ajulikane kimataifa. Na maneno haya producer MAN WATER amefunguka baada ya kudai kwamba kuna international collaboration mbili alizofanya za msanii Alikiba katika studio za Combination Sound, lakini ngoma hizo hazijatoka mpaka leo. MAN WATER amedai kwamba amewahi kutengeneza ngoma ya Alikiba featuring Ne-Yo kutokea nchini Marekani, hata kabla ya msanii Diamond Platnumz kufanya collab na msanii Ne-Yo kwenye ngoma yake ya Mary. Lakini pia MAN WATER alifunguka tena kudai kwamba kuna kazi nyingine aliyofanya ya msanii Alikiba kwenye studio zake za Combination Sound ambayo mtu mzima Alikiba ameshirikiana na mwanadada Tiwasavage all the way kutokea Lagos nchini Nigeria, lakini ngoma hizo bana hazijafanikiwa kutoka mpaka sasa. Mtu Mzima Alikiba amezihifadhi tu na ziko ndani, hivyo producer Man Water ameshindwa kumuelewa msanii Alikiba akidai kwamba hajui kwamba ni msanii wa namna gani ambaye anaweza kufanya collaboration na wasanii afu mwisho wa siku ngoma hizo anaziweka stock alafu anazipotezea mazima. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na issue hii ya producer Man Water kuendelea kumdiss msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava? Bana, niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network. Na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.